Ui, hapa hivi tumefika Arrivals. Arrivals Hostel. Hotel? Hostel. Hotel. Ui. RCC. So, last place kabla turudi nyumbani. Alafu ni hiyo. So, room iko hivyo. Ni kama dome. So, kila mtu anapata capsule yake hivi. Unaona? So, ukitaka kufungua capsule, kuna kadi. Unaskani kadi hapo. Inaenda green. Inafunguka, unafungua. Mlango ndio hiyo. Unaweza funga mlango hivyo. So, kutoka pia ni kupambana. Sijui unapambana aje. So, bado sijajua kutoka. Pengine unaskana hapa. Unafinya door lock, alafu unafungua. So kuna capsules kwa room tofauti tofauti. So 35 to 38, 29 to 34. Hivyo kuna toi hapo ya wanaume, alafu toi ya wanawake. Hivyo kuna capsules zingine hapo 11 to 16. Alafu hapa ndio maloka. So loka pia unafungua, unatumia kadi, inakuwa green wazi, unaweka vitu zako, unafunga. So hivyo ndio kunakaa, ni kama kitu ya future hivi. So mi niko hapa hivi kwa 27, unafinya, unaingia. So niko hapo hivyo. Acha nijipange kiasi, mwendo imekuwa refu, kuna maji ndani. So kuna stairs, hivyo ndio tunapanda. Alafu naona kuna ka TV, kuna remote. So sijui wapi ndio kuwasha lights. So yeah, lazima unaweka kadi yako ndio unatumia lights. So niko na kadi hapa hivi yenye huwa natumia ndio nisitumie kadi ya hoteli. So kadi yote naweka, ama inabidi kutumia kadi ya kawaida, yani ya kifungu ya hoteli. So TV imewaka, ndio hiyo remote, lights kuwaka. So yeah, hii ni kazi. So kisha touch ka kadi, mirror light, yeah. So mirror iko na ka light hapo hivyo, door lock iko hapo, alafu headphone unaweza weka USB, ndio hiyo pale pa kucharge. So charge inakuwa hapo, yani laptop. Kuna ma headphones hapo hivyo, naweza tumia headphones, hizo mablanketi, vitu zote iko hivyo.
Lakini ni kama light inashinda ikitoka toka. So hiyo sijui inatakana kukua aje, wacha nitaongea na hao watu wa huko chini nione vile iko, kwa sababu hii kitu ina hepa hepa. So inabidi hivyo. Sasa hii sijui kama kuna mtu ako hapa ndani, sababu naona mtu ako na mzigo yake hapo. So si mimi peke yangu, itabidi kelele si mingi sana. Anyway, nilikuwa nataka kuonyesha bado kiasi. Sasa nataka kujipanga kidogo, niende nikaoge, hata sijaona vile bafu inakaa. So pengine nitaonyesha vile bafu inakaa. Haya, hivi ndio choo kunakaa. Naingia hivyo, light ziko, watu wanaoga. So hapo kuna kioo, kuna tap, mahali pa kukojoa kiasi, alafu choo hii ni hiyo inakaa hiyo kitu ya kuosha na TP. So nje unaona vile kunakaa huko nje, nitaenda kucheki huko, kuna pool huko juu, alafu kuna vitu zingine huko juu, so nitaenda kuangalia. So nilikuwa nimeshaonyesha kidogo vile capsule inakaa, lakini sasa nimegundua kuna reading light, so unaweza washa hivyo reading light iko huko kando, kuna ingine huko hivi, so hiyo inaenda upande ingine hivyo. Una reduce brightness, so brightness unaweza reduce, una dim, una switch off, yeah. So iko hivyo, unaweza zima. Alafu wake up light, kuna wake up light hapa juu, lakini ni kama una set pale hapa hivi. So kuna air conditioning, so temperature inakuonyesha hapo wakati, alafu yeah, unaweza weka like alama hapo hivyo, so unaweza set. Hii ndio ceiling light, so unaweza reduce brightness. So unaona vile iko blue light kila pale. Alafu yeah, nilikuwa nimeshaonyesha hizo USB, vitu zingine siko hapo. So nimeconnect USB, headphones sijaweka, headphones ziko mbili, USB ziko mbili, so naweza charge vitu kadhaa mara moja at the same time. Air conditioning inatokezea hapo, alafu kuna smoke alarm, so unaona vile inakaa. Yeah, kuna pia hapo hivyo fire, flame fighter, yani kuzima moto. Na alafu hapa hivi kuna SOS, so kuna button ya SOS, yani just in case kitu itokezee unaweza finya, lakini ni lazima ufungue kale ka flip, ni kama container, unaona. So kuna container unafungua ndio ufinye, so huwezi finya finya tu, yeah. Alafu kuna vitu zingine wake up light ziko hapo kwa kona pia, inafanana hivyo. So ni hivyo, niko chill jamaa, yani najaribu ku export mavideo nikitayarisha at least ndio ikuwe tayari kesho ama yeah, saa yenye nitaweza. Alafu tena kuna hapa hivi unaona safe, So unaweza weka vitu kwa safe, alafu unafungia hapo ndani. Hiyo ni extreme kwangu, mi sioni haja, lakini kuna watu wenye wataona wanataka ku protect vitu, so wataingiza hapo hivyo waweke kwa safe. Hiyo siku nimeonyesha huko penye nilikuwa nakaa huko Phnom Penh, kulikuwa na dom, tulikuwa tunakaa kwa dom, vitanda 4 double decker, so juu na chini. Mimi nilikuwa nalala chini, bafu na choo iko pamoja, so ukioga maji inaingia kwa choo. Ilikuwa hivyo. Alafu kulikuwa na choo ingine nje, so ilikuwa safi. Lakini iko na pool hapa hivi, kuna sky bar, so unaweza enda kucheki, utaenda kucheki sky bar vile inakaa huko juu baadaye. For swimming pool pia iko huko juu, so tatembea kiasi. So hivyo ndio kunakaa, ndio tunaenda kuona. So ukienda kwa rooftop hapa hivi level 14 kunakaa hivi, watu wanaweza kuja kukula hapa hivi. Unajua kuna chakula breakfast hapo hivyo mpaka saa 4. Alafu kuna swimming pool. So ukiingia kwa swimming pool view ndio hiyo, unaona vile kunakaa. So unaweza kaa hapo hivyo urelax, alafu ukienda juu. Hi man, hello, how are you? Good, good. So ukienda juu level 15, sahii watu wanafanya usafi hapa hivi. Pia kuna restaurant. So restaurant iko hivi, unaona kikuja jioni hapa hivi kumejaa na watu, alafu uko na views, so unaweza order kinywaji hapo hivyo. Ukikuja hapa hivi unaona vile kuko, unaweza kalia hapa, ndio hii kiti hapa, unaangalia tao mzima hivyo. So tao iko hivi, unaona vile kunakaa. Ukitaka kuangalia huko chini kunakaa hivyo. So unaweza angalia city mzima, unaona vile kuna joto huko hivyo, kuna moshi. So mto ndio hiyo tao, views iko hivi hapa juu, unaona. So swimming pool ndio hiyo hapo. Hapo chini ukiangalia kuna manyumba, so uko na views poa sana. Ukitaka pia unaenda hii side ingine. Ukikuja jioni hii side ingine haina watu sana. So Budweiser, are you drunk? Unaona, so answer is always no. Ukikuja hii side ingine view ndio hiyo bado, unaangalia huko chini vile kunakaa. So hivyo kuna tennis court huko hivyo, ni mzee kiasi, sioni kama inatumika, lakini ni hivyo. Hapa hivi ndio kwa rooftop ya hii hotel yenye tunakaa, Arrivals Hotel, Ho Chi Minh City. All good. So hapa hivi ni room ingine hapo hivyo. So unaona hii ndio closet, kuna safe, so slippers ziko hapo hivyo kwa watu wenye wanataka. Ndio hiyo views ziko hivyo, kuna TV mnaona, alafu views ziko hivyo. Ukiingia hapa hivi ndio unaona hizo mabati zenye unaonea huko juu. Hai, hivyo jamaa ako chill chill chill.
Vitanda mbili, alafu kuna bafu.
Di tích quốc gia đặc biệt. Trong tương lai, thành phố Đà Nẵng sẽ chọn các địa điểm nghiên cứu
Bafu iko hivyo. So hii bado ni hiyo hiyo kitu ya kuosha, alafu bafu iko glass, so unaweza ona ndani, lakini painting inazuia kuona vizuri, so
và đặc biệt phục vụ và trùng tu tôn tạo có vị hết
haya, bafu hivyo.
khi đồng bộ
So naweka nguo kando,
văn hóa Trúng nghiêm túc của di tích kể cả sửa sang trong quá trình trùng tu di tích thì có hai chọn.
alafu hii ndio mlango. Kuna ka fridge hapa ama nafasi kubwa, vitu za coffee, za kahawa. Kwa hivyo hivyo hivyo.